Na tuangazie za biashara. Deni la Kenya lilifika shilingi trilioni 11.8 kufikia mwezi Juni mwaka jana, shilingi trilioni 6.3 zikiwa zimekopwa humu nchini, ilhali shilingi trilioni 5.5 ni mikopo kutoka nje. Mkurugenzi mkuu halmashauri ya usimamizi wa deni la umma Raphael Otieno amesema serikali inatafuta mikopo ya riba nafuu ili kushinikiza benki za humu nchini kupunguza viwango vya riba kwa nia ya kuwavutia wakopaji zaidi. Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Malipo ya mikopo yalitua kiasi kikubwa cha mapato ya taifa hii yafikia shilingi trilioni 1.7 katika kipindi cha kifedha cha mwaka 2024 na mwaka 2025.
We've been complaining that our debt has been growing, but no one is talking about our expenditures and our revenues. So basically, this is the outlook for our medium-term debt. It is going to grow from 67.8%, actually with a decline to 57% by 2028-29. In terms of numbers, it will be increasing from 11.8 trillion to 14.8 trillion, basically due to our increased fiscal deficit.
Uwiano wa deni la taifa na pato jumla la taifa unayumba katika asilimia 67 na asilimia 68, hali inayomaanisha kuwa kwa kila shilingi 100 zinazozalishwa na taifa hili, shilingi 68 hutumika kulipa mikopo. Katika kipindi hicho, deni la serikali kwa taasisi za kifedha za humu nchini liliongezeka kwa asilimia 12 hadi shilingi trilioni 1.2.
1.1 is bilateral, which is about 24.3%, and then the commercial is about 1.3. Out of that, 1 trillion is Eurobond. So we are only having about 300 billion in terms of other commercial, which includes the syndicated loans or the commercial that comes directly from other commercial banks.
Kwingineko, watengenezaji bidhaa humu nchini wako kwenye hatari ya kushindwa kushindana kibiashara iwapo bidhaa zao hazitafikia hitaji la kutokuwa na madini ya chuma. Wadhibiti na wadau wa sekta hiyo wanasema kuondolewa kwa madini hayo kwenye bidhaa sio tu suala la kiafya, bali ni suala muhimu la sera za kibiashara ambalo linaathiri moja kwa moja upatikanaji wa masoko, imani ya wateja na ukuaji wa sekta ya utengenezaji bidhaa.
We require is to have the appropriate policies and regulations in place so that we are able to keep track of the issues, ensure that the relevant institutions are addressing them, and also ensure that industry, especially the manufacturers, get to know of what should be done so that we don't have unsafe products being put into the market.
Mwishowe, Makavazi ya kitaifa yamezindua mradi wa kibiashara uliojikita kwenye turathi kwa lengo la kubadilisha maarifa ya kitamaduni kuwa kitengo cha uchumi. Mkurugenzi mkuu wa Makavazi ya Kenya Profesa Mary Gikungu amesema kwamba chini ya mradi huo urithi wa taifa hili utatumika kuongeza mapato mbali na kuwekwa kwenye mfumo wa kidijitali.
We also have a national data bank at NMK. But for us, it's not just to keep this information. It's to help the community learn how to harness the knowledge for socio-economic development and cottage industry creation.
Felix Q, Darubini.